Mtazamaji wa Global TV, leo bwana nawaletea jambo tofauti. Mimi limekuwa likinivutia kwa muda mrefu sana. Nikasema hapana, ngoja nimtafute mwenye duka ili niweze kukutana na huyu modo huyu mnayemuona hapa kushoto kwangu. Huyu ni modo wa duka hili. Yaani kinachonifurahisha mimi ni lile vibe lake. Sasa leo tunaenda kuzungumza nani alimshawishi kwanza yeye kuwa modo. Kwa na siku zote sisi tumezoea kuona mamodo wanawake na I mean wembamba. Kwa nini yeye modo mnene? Atajitambulisha kwanza majina yake, alafu tutaenda kuzungumza mazungumzo yetu ambayo ya mimi kama nilivyoambia mwanzo, huyu dada amenivutia mno, anajiamini, anajua kucheza, yani sijui nisemeje. Mimi naitwa Zalim Adam Tabuyanjaa, nyuma ya kamera yuko Salim pamoja na Simon. Mami, kwanza ajitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Sara Saidi, ni modo.
Kwanza umeolewa?
Hapana, bado.
Alafu inawezekana toka una miaka 20. Una miaka mingapi?
Acha hiyo siri yangu kidogo. Oh, naitwa mdhaliliko, tazalilika jamani.
Mimi nitamani kufahamu umri wako.
Sio mkubwa sana. Wala sio mdogo, ndo nafika eh?
30 umefika?
Taratibu taratibu.
Kwa huko kwenye 20 something.
Yeah, something lakini mkubwa, naenda kwa ushangazi.
Hivi tena ulivyosema hapo umeingia kule nilikokuwa nataka kwenda. Unajua watu wanene siku zote wanaitwaga mashangazi. Na mara nyingi mimi ninavyofahamu mashangazi ni wale kidogo wameenda age kidogo kama mimi hivi miaka 30 na sasa wewe ukiitwaga shangazi wewe unajisikiaje?
Mwanzo nilikuwa inaona aibu hata kuvaa nguo fupi, nguo za kubana, nilikuwa naona aibu. Lakini ile watu wananiambia, "Yaani wewe mwili, sijui tumbo, sijui nini." Lakini nikaja kugundua kwamba ndio ushakuwa mwili wangu. Yaani hiyo ndo confidence yangu ilipo. Kwa hiyo natakiwa tu nijiamini, nijipende. Basi kwa mtu akisemaga shangazi naambia ndio. Ndo mimi nipo hapa.
Haya jamani, kumbe huyu sio shangazi, ana miaka 22, sio shangazi. Haya twende sasa. Ushawahi kuchukia mwili wako?
Unajua maneno yanakuwa mengi eh? Kwa hiyo kuna ile time unasema mimi inabidi nipungue, inabidi nifanye juhudi ya kupungua. Lakini baadaye nikajua mwili wangu ni hela. Naupenda sana.
Ulishawahi kufikiria kufanya surgery?
Yeah, nishawahi. Nishawahi sana. Yaani unajua maneno yanakuwa mengi. Yaani wewe mnene, kila mtu akikukuta, wewe mbona mnene sana? Mbona wewe umenenepa sana? Yaani huvutii. Unatakiwa upungue. Sijui wewe hautaolewa. Yaani hivyo. Wewe hauwezi kupata mtu. Unajua yale maneno ambayo mtu anakupa ya kukufanya wewe katika nafsi yako ujisikie vibaya. Lakini yani nimeona ni fursa. Kwa hiyo yani sichukii kwa kweli.
Wakati unafikiria kufanya surgery ulikuwa unataka kutoa nini katika mwili wako?
Tumbo. Nilikuwa naona tumbo kubwa jamani, nikivaa nguo wananiambia tumbo hilo jamani, hilo tumbo kama furushi la nini sijui. Kwa hiyo nikawa nasema inabidi tumbo nilifanyie kazi. Lakini nimeona ndo watu wote wana matumbo siku hizi, hata mama wana matumbo. Kwa hiyo yani unavumilia tu hizo comment zao unazisikiliza, ukimaliza
Una kilo ngapi kwani?
kilo nyingi sana. 100 sijui na ngapi.
Tuambie una kilo ngapi?
Yaani 130 nafika hapo.
Na ni mwepesi.
Nacheza ndugu yangu. Sikai. Yaani nikikaa kwenye muziki nacheza sasa.
Una boyfriend? Au uko engaged?
Engaged, sipo engaged. Ila boyfriend sio kusema niko single jamani. You know? Ndio hivyo. Tupo tupo.
Upo kwenye commitment au hujui kama upo au upo?
Yeah, tuliweke hivyo. Situationship.
Yaani mimi leo hapa nafurahi tu. Ehe, sasa kwenye kazi yako hii ya umodo, nani alianza kukuona akaona wewe sasa utafaa kuwa unatangaza labda nguo zangu, na pengine labda wewe mwenyewe wakati labda anakushawishi ulikuwa unaona kama hii kazi siwezi kufanya, au labda ushawahi kufanya hivi vitu ukiwa shuleni unavipenda?
Yaani kwa kweli mimi nikiwaambia kitu sijui kama mtaniamini, sikuwa hata na hiyo idea kama nitakuja kuwa modo, nitakuja kuvaa nguo za watu, watu watanipenda, yani watu nitachukulia serious hii kazi. Sijawahi kuwaza. Nilikuwa ni mtu tu navaa nguo zangu basi. Lakini Napendaga sana kujipost. Nikivaa, nikiona nimependeza najipost. Kwa hiyo akaniona Priscilla Store akanicheck kwa mara ya kwanza. Alinicheck kupitia rafiki yangu. Aliniona akamwambia mimi huyo dada nampenda, nataka awe modo. Naomba namba yake. Nikamwambia shoga yangu mimi nitaweza kweli? Hii kazi nitaweza na hiyo confidence. Lakini akaniambia unaweza. Basi akanicheki nikamwambia tufanye kazi tujaribu. Kama nitakuridhisha basi tutaendelea kufanya kazi. Lakini siku ya kwanza tu ile napostiwa hapo, kila mtu nataka size kama ya huyo, nataka size kama ya huyo. Kwa hiyo nimeona nimewapa watu wengi sana nguvu na wao ya kujiamini. Yaani unakuta mwingine anakuambia mimi nimekuona, yaani nilikuwa sijiamini kama naweza kuvaa nguo za design hiyo, lakini kumbe naweza. Kwa hiyo yani nimeona nimegusa watu wengi sana. Mwanzo comment zilikuwa mbaya, lakini baadaye watu wanaelewa. Yaani unaona watu wengine nao pia wanajileta, mimi nataka size kama ya huyo, mimi nataka huyo alivyovaa na mimi nataka. Mwingine kwamba unavyojiamini mimi napenda na mimi nataka hivyo hivyo nijiamini. Kwa hiyo nimekuwa rais wa vibonge Tanzania.
Na kweli rais wa vibonge Tanzania, maana vibonge wana changamoto ya kupata nguo.
Sana.
Na wewe umekuwa ukitangaza nguo skin tight unavaa, t-shirt unavaa, vigauni vifupi unavaa, na kutuchezea unatuchezea.
Chochote. Show nawapa vizuri sana. Yaani nimegundua kwamba katika kitu kizuri, penda, jipende. Ukishajipenda basi, napenda kazi yako. Mimi hakuna nguo nisiyovaa. Ukinipa tight twende, kimini twende, yani chochote wewe twende, hata bwanga twende. Yani ukinipa mazingira unaonipa wewe kazi na mimi ndo ninayofanya. Ukiniambia hapa nataka ucheze Kihindi tutaenda, nataka Kiarabu twende, mziki wa klabu twende. Yani mwaka huu tunasema vibonge tunaenda nao sawa.
Kwa hiyo waga unafanyaga mazoezi kwanza nyumbani au ukishafika dukani, nani ana create zile idea za kucheza, labda nikivaa hivi nitacheza hivi, waga nani ana create? Una manager au?
Hapana, mimi mwenyewe tu. Yaani utaponipa kazi naangalia na vazi ambalo unavaa, ukiniwekea mziki we niachie kazi. Niambie hapa sasa nataka tangazo uongee, niachie. Yaani ukishanipangia cha kufanya na kuwa siwezi. Lakini ukinipa uhuru kwamba sasa nataka tangazo langu liwe hivi, ni la watu wanene plus size, nataka unitangazie. Naenda vile vile. Na huwa hata sipangi. Ni script inakuja poposha kamera twende sasa. Na kweli maneno yanakuja yanakuwa mazuri.
Okay, na unafanya kazi na Priscilla tu, labda una sehemu nyingine pia unafanya nao kazi au una mkataba kwa Priscilla?
Kwa Priscilla nina mkataba, kwa nguo hizi nina mkataba. Pia anafanya kwenye nguo za mtumba pia. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hii kazi ina mkataba na unalipwa kama sisi tunavyolipwa ofisini.
Ah, vizuri sana.
We, hebu tupe siri. Na basi na mimi niombee kazi kwa bosi wako.
Itabidi nikuombe onge. Unaweza sasa?
Si utanifundisha kucheza?
Unaweza? Itabidi sasa tufanye mazoezi hapo tutaongea hapa.
Au na kunifundisha kucheza itabidi nilipe pesa.
Hela tamu ndugu yangu, hela tamu. Priscilla kaniteka na hela.
Kwa hiyo nakulipa vizuri tu.
Ah, sana sana. Yaani sana, kaeka da urefu.
Maana unajua hii kazi yako unaoifanya wengi mtaani wanaichukuliaga kama kazi fulani ya kawaida ya mtu ambaye yani ana elimu.
Simple.
Elimu yako ni
Mi nimesoma mpaka chuo professional lab technician. Na degree yangu safi tu imekaa.
Na unafanya kazi au kazi yako ndo hii inakulisha, unavaa vizuri, unapendeza.
Nafanya kazi pia. Yeah. Kwa hiyo yani wasione mtu kufanya modeling kwamba sio msomi. No. Tukienda Kiingereza tunabonga wote, tukienda Kiswahili tunabonga wote. Tukiingia kwenye kazi nyingine tunaenda, tukiingia kwenye modo niko modo. Kwa hiyo yani mi nasema watu wasichukulie poa modeling. Ina hela. Yaani ni wewe unavyoiheshimu kazi yako. Ukijichukulia wewe kwamba bwana mimi ni mtu wa kawaida tu nipo nipo, basi watu watakuchukulia hivyo. Lakini ukiwa serious kwenye kazi yako hivyo. Mimi naiheshimu sana kazi yangu. Inanilipa, imenibadilishia maisha, niseme ukweli. Yeah, nalipwa vizuri, nafanya kazi yangu kwa uaminifu, naheshimika eneo la kazi. Unajua ukienda sehemu ukiona watu wanakuvalue, iko ni cha muhimu. Watu wengi wanafanya modeling wadharaulike kwa sababu wale wenyewe wamiliki wanachukulia poa modeling. Yaani kwamba wewe umekuja wewe kwa sababu mimi nakulipa basi wewe fanya ninachojisikia mimi. Lakini ukiwa unapokea mawazo ya modo, anataka nini, akakushauri labda hapa mimi naona tufanye hiki. Labda hapa mimi naona ukileta nguo hizi utauza. Labda hapa tufanye tangazo la design hii, na akakuelewa, ni kitu kizuri sana. Teamwork ni kila kitu.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hapa kama nimeona kwenye huku kwenye modeling unafanya vizuri sana, hata akitokea labda msanii anataka uwe video vixen uko tayari.
Ela, ela tu.
Msanii gani unampenda sana?
Wasanii wako wengi ambao nawasikiliza sana.
Nani unamfuatilia sana, unapenda kucheza nyimbo zake, unamfuatilia kwa hapa Tanzania?
Mbosso, napenda Mbosso nyimbo zake. Jay Melody, napenda nyimbo zake sana sana sana. Yaani hizo TikTok ndo zimejaa. Na msanii mwingine Harmonize, na pia napenda nyimbo zake sana, nazisikiliza. Kwa wanawake nampenda sana sana Ruby. Hey, Ruby anaimba vizuri sana, nampenda sana.
Siku zote watu wenye vipaji vya kucheza uoga wana vipaji kidogo vya kuimba. Unaimba?
Sauti sina.
Kweli hauimbi?
Yaani kuimba mimi nawaachia hao, mimi kazi yangu kucheza tu.
Sasa turudi sasa kwenye hii kazi yako ya modeling, na umekuwa modo wa tofauti, mnene, unacheza, unajiamini, unajipenda na unajua wanene wanakuwaga na kauvivu.
Yeah.
Mimi naamini kuna watu nyumbani, mimi kama nilivyokuona, kuna watu pia wanakutazama na wanakufuatilia na wanakuona. Kama wewe role model wako, role model wao, unawaambiaje kuhusiana na mwili ulionao na kujituma, kufanya kazi, kuishi maisha yako bila kutegemea mwanaume?
Mimi ninachowashauri wajipende. Yaani ukishajipenda utafanya kila kitu kwa confidence. Yaani hakuna kitu kizuri kama kujipenda. Alafu haya masikio weka pamba. Yaani kwamba wao watachoku, unajua binadamu tumezaliwa tofauti kama vidole hivi, havilingani. Kwa hiyo mi naamini hata Mungu kaleta kuna mwembamba, kuna mwembamba sana, kidogo, kidogo na mnene, na kuna mnene huenda zaidi yangu, yuko amejificha naye anaogopa. Asiogope. Hakuna, kwanza wanene ndo matajiri jamani. Wanene wana hela. Kwa hiyo jiamini, tafuta hela, fanya kazi, toka vaa. Yaani wewe unaenda klabu, vaa kiklabu. Umetoka unaenda beach, vaa kibeach. Umetoka unaenda sehemu, yani sio unashinda na madira jamani. Unavaa vaa vyovyote, yani sio vijora tena wewe tena vijora vya 6,000 Kariakoo ndo vya kwako.
Vijora.
Achana na vijora, toka pendeza. Siku nyingine unapiga tight yako, nani top yako kali, chini una raba, kipochi chako, yani confidence ile ipo. Siku nyingine tena yani washtue. Nenda nao sawa, jipende. Alafu weka pamba kwenye masikio, utafanikiwa sana. Lakini ukiwa unajiogopa, kumbe wewe ni mzuri, huenda wewe ni mzuri kuliko hata yule aliyekuwa nje. Huenda wewe unaweza kuvaa vyovyote vile na ukapendeza. Kwa hiyo yani mimi kwa kweli najipenda, naomba na wanene jamani, jipendeni, vaeni, pendezeni. Yaani tunasema hivi, wanene tunaenda nao sawa mamodo. Walipo tupo.
Sawa. Kwenye kujipenda hapo na kufanya kazi, na umesema weka pamba masikioni, labda kuna comment mbaya gani ambayo ukiona inakuuzi unasema, lakini inaendelea kukupa moyo wa kuendelea kufanya kazi?
Kama mwingine anakuambia, yani huo unene unaboa, yani uko kama furushi. Unaelewa? Yaani huwa anasema afu namwambia wewe ungejua wewe mimi nilivyo mzuri. Hivi unanijua vizuri nilivyo mzuri? Yaani najijibu mimi mwenyewe naambia yani wewe hujui nilivyo mzuri bwana. Mimi mzuri kuliko hata wewe demu wako alikopo nyumbani. Kwa hiyo yani najiamini tena. Kwa hiyo yani mimi hizo comments zinakuwepo mbaya. Watu wengine watatoa nzuri, wengine watatoa mbaya. Yaani tena unamkuta anayesema mwanamke. Yaani
Na ndo adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie.
kabisa. Unakuta anayesema ni mwanamke. Yaani wewe ungekuwa unajiheshimu, hata usingekuwa unafanya hivyo. Yaani mnene na kucheza ni aibu. Lakini mimi na hawajui ni kazini, nalipwa, hela yangu inalea familia, maisha yanaendelea na wadogo zangu na mimi mwenyewe inanisaidia. Kwa hiyo ni anavotuma ile message mimi naibadilisha kuwa nzuri. Nasema wewe hujui bwana, wewe hujanizidi kwa chochote.
Kitu gani unajutia? Kitu gani unakipenda katika maisha yako? Unapenda kula?
Napenda kupika vizuri. Kwa hiyo napenda kula.
Hivi kwa nini vibonge wanapenda sana kula?
Oh, mimi napenda kula. Yaani sio kusema nakula sana, yani kwamba every time nina chakula na nini. Nikikwambia hapa toka asubuhi sijala chochote. Lakini nikijisikia kwamba leo naenda natoka nataka kula, nakula. Yaani siangalii kwamba watu watanionaje, nakula nini? Yaani nakula kwa sababu unajua ukishapewa mwili umepewa. Unaweza ukaamua ukafanya diet, ukafanya kila kitu. Kama ni Mungu ndo amekujalia, huo ni mwili wako, ni mwili wako. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuupenda.
Mimi nakula jamani, mwili wangu ni hela.
Na inaonekana ushajaribu kufanya diet na vikakushinda.
Sana. Yaani nishawahi kuambiwa sijui changanya ndimu, sijui na tangawizi, sijui na nini unywe, nikawa nakunywa. Wapi? Ndo kwanza nanenepa. Nikajaga nikaambiwaje, fanya gym huku unakula matunda tu. Nikawa nakula hayo matunda. Nafanya gym huku nakula matunda. Lakini cha ajabu ndo nilizidi kunenepa, nenda kupimwa kilo zimezidi. Nikamwambia jamani, naomba tu nile.
Kitu gani unajutia? Kitu gani unapenda katika maisha yako? Hasa kwenye kazi yako, labda pengine unaona kama ulichelewa.
Yani katika kitu najutia ni kuchelewa kujitambua. Yani kuchelewa kujua kwamba mwili wangu una thamani. Kuchelewa kujua kwamba mimi ni soko. Unaelewa? Sio mimi naamini ni karma ambayo Mungu anakupa. Sio kila mtu anaweza kaja hata mnene yoyote, wanene wako wengi. Akapigwa picha na akapostiwa na lakini isiwe inaenda viral ama watu wakaipenda tofauti na mimi. Mimi nasema tu ni Mungu amenibariki. Ni kitu ambacho kilikuwa ndani yangu muda mrefu, ila mimi mwenyewe kukitambua nilishindwa. Lakini nashukuru Mungu kwa kweli, na nasema nimechelewa sana. Nimechelewa mno kujitambua, kujipenda, kujiamini. Maana mwanzo ulikuwa naogopa. Yaani ulikuwa ukiniambia hata vaa gauni kifupi naanza kujishtukia, watu watanionaje? Watu watanicheka. Yaani nikienda sehemu hata kucheza kuinuka ile kukaa nakaa mpaka mtoto akwambia wewe inuka cheza. Lakini sasa hivi ai, hata nikienda shughulini huko harusini nikiinuka nikicheza watu wakialika tena wanasema yule mtu tunamtaka yule. Jamani, kama ni rafiki yangu atamwambia basi muite naye Sara aje bwana kuna shughuli asikose. Utakuta tena unapigiwa simu kabisa, usikose, usikose, tunataka vibe lako. Kwa hiyo unajikuta watu wanakupenda. Nimetengeneza watu wengi sana karibu yangu, nimepata connection za watu wengi, watu wengi wananiamini. Kuna watu ambao wanakaa kwenye page wanasubiri huyu anapostiwa saa ngapi ili tupate nguo. Kwa hiyo nimekuwa tumaini la watu wengi. Kwa hiyo kwa kweli ninachoshukuru, nimeweza kujitambua, nimeweza kufaidika na nimechelewa kupata hela jamani.
Ila sasa hivi hela zipo, si unaona hata rangi yenyewe inasema.
Mambo mazuri na bado yanakuja soon. Priscilla anabaya, unaweza ukashangaa anafanywa surprise ya G-Wagon hapa.
We.
Mambo ni mazuri kwa kweli.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, sasa muda sio mrefu tunaenda kuona sasa zile swaga za Sara akiwa anafanya matangazo hapa. Ila kabla sijamaliza, mimi na swali moja kwa huyu dada mwenye hili duka ambaye anaitwa Priscilla.
Kiasi.
Sio kweli, si utuambie na sisi tufungue maduka bosi.
Amna, ni biashara tu, ukiipenda basi na mambo yenyewe yatakuwa mazuri.
Umeajiri mamodo wangapi humu?
Wengi, sio chini ya watano.
Na wote wana mkataba na unawalipa kwa wakati.
Wote wana mikataba.
Na unawalipa kwa wakati.
Ndio wanalipwa kwa wakati, ndio maana wanafanya kazi vizuri.
Yule anayeongea Kiingereza unamlipa kiasi gani kwa kazi?
Yule ni hela ndefu kwa sababu pia ni Msauzi, sio Mtanzania.
Yule sio Mtanzania.
Sio Mtanzania, ni Msauzi, kwa hiyo analipwa hela ndefu kidogo.
Ulimuona wapi yule au alikuletea Sara?
Hapana, yule tulimpata huko kwa Sauzi.
Na nguo unachukulia wapi?
Tunachukulia Sauzi na China.
Na Sara nani alikuonyesha mpaka ukampenda na akawa anacheza vile?
Sara ni huko tu kuhangaika mitandaoni, nikamwona TikTok, basi nika DM, tukawasiliana, tukakubaliana, tukaandikishana mikataba, tukaanza kazi.
Sasa leo nataka niwasanue ndugu zangu. Kumbe hii kazi ya umodo inalipa. Hivi unalala nyumbani unafanya nini wakati maduka yako kibao? We pita, gonga, waulizia, jamani hamtaki modo. Kuliko kukaa nyumbani kuanza kulalamika una ajira, kuanza kulalamika kwamba sijui bebi wangu hajanitumia hela, sijui danga langu halijanitumia hela. Jamani, sasa mimi leo nimewaleteni fursa hii hapa. Maduka yapo, piteni, ombeni kazi, mtapata. Na kumbe kuna mikataba. Mnalipwa mshahara kama yule anayeamka saa 12 kazi nyumbani na kwenda kazini. Tena hii kazi bwana haina muda maalum. Eti Sara, unaingiaga saa ngapi kazini na unatoka saa ngapi?
Yaani haina muda maalum. We anytime simu yako iwe hewani, njoo mzigo mpya umefika, unaruka nao. Yaani muda wote unatakiwa uwe standby, uwe smart.
Sawa, tunaenda kumuona Sara sasa akitupa zile soga zake.
akiwa anacheza, akiwa anatangaza. Mimi nawaambieni, Sara atawakomboa wadada wengi ambao wana miili mikubwa.
Karibuni sana. Kwa sasa tunapenda kujiita wakali wa hizi mambo. The main dress tunazo kuanzia small size mpaka plus size. Yaani hapa ukija dukani kwetu, napenda kusema ukija dukani kwetu hukosi cha kuondoka nacho. Ukitaka raba za kiume zipo. Simple hizi slippers zipo. Ukitaka tight za wamama zipo. Yaani kila kitu humu ndani utapata. School shoes zipo, mabegi, beachwear, tuna kila aina ya kitu. Tumezingatia quality ya vitu. Dress kama hizi jamani, mnamwona kama mdogo wangu Sara kama hivyo alivyopendeza. Tuna hizi shati za jeans, magauni aina mbalimbali. Karibuni sana. Mikoani tunatuma da, tunafanya delivery. Tunauza jumla na rejareja. Kama mtu unataka kuanzisha biashara, njoo na hela yako. Nitakufundisha kitu cha kufanya. Karibuni sana dukani kwetu, tunawapenda sana wateja wetu wote. Karibuni. Wababa, tunauza nguo, hatuuzi watu. Tunauza nguo. Karibuni sana.
Jamani, leo hii nimewaletea vitu vizuri kama unavyoniona kibonge, rais wa vibonge niko hapa. Unaambiwa kibonge sifa yake T3. Jamani, msione aibu vibonge mliojificha eti mnashindwa kuvaa kama hivi jamani. Hebu nioneni mimi nilivyopendeza. Haya mambo kama haya mnayaona. Niliwaonesha koti ikiwa inavaliwa na jeans. Naomba mje kuchukua koti, zipo jamani. Jeans zipo, tight zipo, magauni mazuri kama haya yapo jamani. Uwe mama, uwe msichana, uwe kijana, uwe mtoto, kwetu unapata size. Karibuni sana na raba kali kama hii unayoiona hapa, iko Priscilla Store. Nguo zote Priscilla Store unapata size. Karibuni sana.
Eti nimesikia kwamba kuna wengine wanakujaga hapa na wanakosa size, yani hizi zinakuwa ndogo.
Wapo vibonge zaidi yangu wapo, lakini tunawaahidi kwamba tutaleta size kubwa zaidi yangu. Yaani hapa size zote unapata. Hata uwe kibonge wa mwisho duniani, sisi tupo kwa ajili ya kuwasikiliza. Kwa mambo mazuri jamani, vibonge huko mpendeze jamani, mnaona? Mnaona kitu hiki? Wewe mwenyewe umenitamani.
Yeah, umependeza mno.
Sasa jamani vibonge, tokeni ndani, njoeni mwai nguo hizi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.